Kama Baba Levo ni mtu mdogo sana kwenye Simba. Yaani Simba kubwa, Baba Levo ni mdogo sana. Kwa hiyo hawezi kuchafua brand, hawezi. Ila anajaribu tu kuongea vitu mtu anamdefine kama ni mtu ambaye amewehuka. Kitu kama hicho. Kwa sababu wewe refa ni binadamu. Juzi kati Jota akakataliwa goli ambalo ni offside, mpaka waamuzi wameomba radhi. Na kuna VAR kule ujue. Avifuatilie wala hata hajui hivyo vitu. Kwa mwamuzi huwa anaghafilika tu. Kuna mechi za Yanga kama 4 hivi msimu uliopita. Kuna mechi ya Geita ile kashikia nje, yani kuna refa mtu kapigia cross kwa nini? Refa akaghafilika tu. Mbona Simba kwa malalamiki kipindi kile? Kwa this time refa kuna nini katika mechi ya Simba imeonekana kama basi bonge la issue. Tena watangazaji wote. Kuna mtangazaji mmoja vangu alikuwa rafiki yangu sana, yani mzuri mchambuzi. Nani yule anaitwa?
Wapi?
Yuko safi tu, nani yule?
Mangile. Edo.
Edo.
Legendary.
Edo alikuwa mchambuzi mzuri sasa sisi ambao tuna nini yule jamaa? Kwa sababu kwanza nikwambie kitu, kichwaribu sasa hivi wachambuzi wengi yani sehemu ambazo wanafanyia kazi hawagharimiki katika mechi. Umeelewa hapo hiyo? Yaani mtu anaweza akaenda kuona mechi ya Simba na Al Ahly, alafu akakuta Simba ndo anagharimikia kila kitu. Yaani kula kwake kula, hakuna nini. Kwa leo akija huku hawezi kusema vibaya Simba. Sio, unaona, umeelewa? Mtu mwingine anaenda kwa timu, anakuwa mchambuzi wa hovyo kabisa. Anakuja anaongea vitu ambavyo yani mimi sijakutegemea kama Edo anaweza kuongea vitu kama vile. Lakini point kubwa ni kwamba kuna watu wamewekwa kwa sababu ya kutetea maslahi ya timu fulani. Hiyo sio kitu kizuri. Zungumza soka. Unajua kwa sababu sasa hivi wachambuzi amekuwa kama mie vile. Yaani naweza tukaangalia mechi wote, ukasikia bwana yule Kibu kakosa goli, Kibu kakosaje? Elezea kitechnical. Bwana wakati Kibu ana receive mali pale Saido itakaje kumsupport hajasogea. Akabidi aongeze moja. Yaani kwa mfano kwa mtu mwingine ambaye hujasoma uchambuzi au hujui mpira, huwezi kuelewa hivyo vitu. Ndio maana wachambuzi wa Ulaya na wachambuzi wa kibongo bongo kutafuta tofauti. Kuna wachambuzi sasa hivi wanatetea maslahi ya timu kwa moja kwa moja. Sasa mtu anauliza, wewe timu gani? Wewe Simba wewe? Mimi. Yaani tuharibu mpira kwa sababu ukiwa kwenye media unasikizwa na watu wengi na watu fulani wanakufuatisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukiwa mpotoshaji unapotosha watu wengi ambao wana akili kama zako. Kwa hiyo ukiwa mchambuzi, zungumzia uchambuzi, zungumzia kitu ambacho kinaweza kutokea katika mpira au kisitokee katika mpira.
Kapteni, tumzungumzie Mr. Objective Robertinho. Kuna makundi mawili, kuna wengine wanasema Robertinho abaki, kuna wengine wanasema Robertinho aondoke. Simba inapata matokeo lakini haichezi mpira mzuri. Wengine wanasema bora tupate matokeo, mpira mzuri utakuja mbeleni. Wapi ambao unaamini wako sahihi na una comment gani?
Robertinho amesaini mkataba na Simba Sports. Na mkataba aliosaini labda akaambiwa bwana tunataka kombe la ligi, tunataka tufike nusu finali, tunataka tufanye hivi. Kwa hiyo yeye anaangalia malengo ya mkataba wake. Kwa hiyo mimi Robertinho anashinda mbona? Mbona nyinyi mnataka kama sio tutacheza mpira mzuri tu, basi tutafute mtu ambaye tutapiga pasi nyingi, lakini tutafunga sisi moja mbili kama tutafurahi. Kwa point kubwa ni kwamba kwanza tutapata matokeo tushukuru. Sababu cha kwanza hiko ni kikubwa. Afu kama unataka mpira mzuri, kuna mechi utapiga mpira mzuri utategemea. Mtu akishakula goli 7, akishakula goli 6 pale, mpira mzuri utauona tu. Na Simba sio mbaya, yani Simba ni
Neno lako la mwisho Kapteni.
Lengo la mwisho ni kwamba wana Simba tusisikize kila mtu. Mashabiki wa Simba tusisikize kila mtu. Maana kuna watu wametumwa ili waivuruge tu Simba Sports. Kwa hiyo tusome kwenye misimamo yetu ambayo ya kishabiki. Na sio kila mchambuzi ni mtu wa kumsikiliza. Wachambuzi wengine ndio wa kuwapuuza. Kwa sababu kuna utafika muda utazungumzia kitu utaonekana kama utaenda jela bure. Kwa kitu kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba tusifanye vurugu, ila tusikize huyu wa kumsikiliza, huyu wa kumwacha.
Shukrani Kapteni.
Majirani!